Mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia CCM Paul Makonda amewasihi wanawake wakazi wa Arusha kujitokeza kwa wingi kupiga kura Oktoba 29, 2025 kwa wapiga kura madiwani, yeye mbunge wa jimbo la Arusha mjini pamoja na mgombea urais wa Tanzania kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, huku akisema ya kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hivyo wanawake wakijitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura na wakiwasihi wanaume zao kwenda kupiga kura, kwa hakika hakuna mwanaume ambaye atakataa kwenda kupiga kura, kwa sababu wanaume mbele ya wanawake mara nyingi hulainika. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Niwape siri nisiwape? Niwape siri nisiwape? Palipo na mwanamke, mwanaume yupo bila kualikwa. Kwa hiyo hiyo siku tukienda kupiga kura, tutabeba kila mwanadamu mwenye sifa ya kupiga nini? Kura. Kwa na nyinyi wanawake wa Arusha, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Hakuna mwanaume anaweza akawa mgumu wa kutokwenda kupiga kura kama mwanamke akiamua kumpeleka kwenye kupiga nini? Kura. Sasa wangapi wananiahidi ya kwamba watabeba watoto wao wa kiume, watabeba watoto wao wa kike na watawabeba waume zao? Samia oye! Basi naomba tumtumie salamu Daktari Samia huko aliko, ya kwamba wanawake wa jiji la Arusha wako na wewe. Nataka nisikie vigelegele, shangwe. Samia oye! Baada ya kusema, wakina mama, mnajua bila nyinyi sisi tusingekuwepo duniani. Wakina mama, mnajua changamoto zinazotokea kwenye familia, anayezibeba mkubwa ni nani? Mama. Wakina mama, mnajua maendeleo yakipatikana, wa kwanza kunufaika ni mwana nani? Mama. Nimekuja kuwaomba wakina mama wote wa jimbo la Arusha, nendeni mkahamasishe wakina mama wengine katika kaya zetu, mkahamasishe wakina mama wengine kwenye masoko, mkahamasishe wakina mama kwenye saluni, mkahamasishe wakina mama kwenye jumuiya zetu za vikundi mbalimbali, ili tarehe 29 tukamheshimishe mwanamama jasiri, mwongoza njia, Daktari Samia Suluhu, watakaokwenda kuhamasisha wanawake wenzake wajitokeze, wakina mama wajitokeze, mabinti wajitokeze. Naomba nione mikono yenu jamani. Samia oye! Ni mwanamke jasiri, mwanamke shupavu, na raha iliyopo ni mwanamke anayewaza maendeleo ya taifa lake bila kujali watu wanamsema nini.